La leo la Mwananchi ukurasa wa mbele hapa Nkubike wanaandika wanasema, utekaji watu wasiojulikana bado tishio. Matukio ya watu kudaiwa kutekwa, kuuawa na watu wasiojulikana yanaendelea kugonga vichwa wa Tanzania. Jeshi la polisi lazungumzia hatua zinazofanyika, wadau wataja mbinu za kisiasa. Sasa David Misime ananukuliwa hapa na gazeti la leo la Mwananchi, anasema wananchi waelewe kuna kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi na mhalifu anaweza kutenda uhalifu na kukamatwa muda mfupi tu kama inavyofanyika. Wapo wengine, japo wapo wengine inachukua muda kiasi ndipo hukamatwa. Ile ni gazeti la Mwananchi wakiwa wameweka habari hiyo, unaambiwa utekaji watu wasiojulikana bado tishio. Kwa nini bado tishio? Na wewe msikilizaji tuambie habari ndani ya ukurasa wa 4. Gazeti jingine ni Nipashe ambao wanaandika wanasema Nondo atupwa na watekaji, maswali matano yaibuliwa kwa jeshi la polisi. Nondo ametupwa wapi huyu? Coco Beach. Mbezi paka Mbezi Beach, Mbezi paka Coco. Sawa, gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ya Nondo kutupwa ni gazeti la ni kutupwa, si ndio au nikosea?
Yes.
Alitupwa. Vijana ACT wapongeza ushirikiano sakata la Nondo. Ni gazeti Majira ambao wanasema uongozi wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo umepongeza mshikamano ulioonyeshwa kwa zaidi ya saa 18 tangu tukio la kukamatwa na kuchukuliwa kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana Abdul Nondo. Hilo ni gazeti la Majira ambalo limeweka habari hiyo. Gazeti la Mwanajamii Umoja na Amani wanasema tukatae utekaji, wataka wanaotekeleza vitendo hivyo kuacha mara moja. Wanaharakati wapaza sauti, wapinzani wakemea kutekwa kwa Nondo na Soka. Hilo ni gazeti la Mwanajamii, tukatae utekaji. Uncle BK, Nondo amepatikana.
Al Mohamed, mimi nafikiri kuna changamoto hapa, na haya ni majibu ambayo tunaweza, ni maswali ambayo tunaweza tukakosea majibu sisi wananchi. Sisi msaada wetu ni jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama. Inapotokea hali hii ya utekwaji wa mara kwa mara kwa watu kupotea, lakini pia kutofahamika sehemu walipo, wengine wanapatikana, lakini tunajiuliza jeshi la polisi linasema linafanya jitihada. Hizi ni jitihada gani ambazo wanazifanya na kwa nini hatuwafahamu au watekaji na tukajua ni hatua gani zinachukuliwa dhidi yao? Haya matukio yamekuwa yakitisha kweli kweli, na unaweza ukaliona ni jambo rahisi kwa sababu halijakutokea kwako wewe ama kwa ndugu yako, lakini utakuja kuliona ni zito litakapomtokea mtu wako wa karibu, wewe ni ndugu yako, jamaa yako, ama miongoni mwa familia yako. Nafikiri ifikie wakati jeshi la polisi lituweke wazi ni nani wanahusika na matukio haya na ni kitu gani.
Nani? Sawa. Na msikilizaji naye pia, msikilizaji naye atusaidie, atuweke wazi hivyo hivyo, atuambie hapa ni nani wanaotuteka. Wakati huo Kapizo Man huku TikTok anasema hivi, hizo ni mbinu za kisiasa, kuna ukweli
Sasa kama mbinu za kisiasa, ni nani ambaye anahusika na mbinu hizo na anazifanya mbinu hizo za kisiasa kwa ajili ya nini? Sote sisi ni Watanzania, sote tunatengeneza nyumba moja, kwa nini tugombee fito? Lakini kwa nini kama ni siasa tufikie katika kutekana na kuuana
na kuuana. Mzee Ali Kibao yuko wapi somo yangu?
na kuwekeana majeraha ambayo time nyingine hana msingi wowote? Tuzungumze siasa, tukimaliza siasa tukumbuke kwamba baada ya siasa kuna maisha yanaendelea. Isifikie wakati tutoane roho na tupotezane pasi na kukosa majawabu. Kama kuna siasa tuzungumze ya siasa. Mwisho wa siku siasa ni maelewano.
Unajua watu wanataka kumsikia Abdul Nondo ameongea.
Ndio.
Ameumizwa kwenye maongezi yake, anasema ameumizwa, labda amepigwa.
Ya ameumizwa baadhi ya maeneo, kwenye mabega, kwenye majointi humu, lakini ana majeraha. Anazungumzia kile ambacho kimemtokea yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Tumsikilize yeye mwenyewe, si tu sio wasemaji wake.
Haya. Kuna mtu amenijia huku TikTok anaitwa Mr. Sterling anasema wewe sasa hivi na wewe watakuteka. Wachokono wasichokono wewe usichokonoe chifu wewe.
Usiwachokonoe
Kwa hiyo huyu manake anatuambia nini?
Yaani kwamba tusiseme sasa.
Watekaji. Jua kina nani sasa, tusaidie basi na wewe. Ni kina nani tuwajue, akija tupambane. Mimi kwa kibonge hivyo niweze. Wataniweza eti mimi nilivyokuwa kibonge. Nitamlalia tu mmoja.
Alafu umejifunza karate.
Kwenye gari utaingia.
Si ulienda China kwa ajili ya karate?
Kwenye gari siingii, naingia chini.
Si ulikwenda China kwa ajili ya karate wewe?
Miguu chini miguu. Alafu pia mimi si nani? Mimi si ndugu yangu Madu.
Sasa sheria na utekwaji wapi kwa wapi?
Mimi ndugu yangu Madu, mwanasheria ninaye. Alafu vile vile msinione hivi. Mimi ananijua.
Nani?
Kamishna wa polisi.
Kwa kikujua utekwa.
Kwani polisi ndo anateka?
Kwani polisi ndio anateka? Hebu tuambie vizuri.
Si ili waogope watu wasiniguse mimi, si ndugu yangu kamishna. Kwa hiyo mtu akinisogelea namwambia kamishna
Kwa hiyo wamenisogelea.
anawashughulikia. Jamani, mimi ndugu zangu ni polisi. Ukiniteka mimi ndugu zangu polisi watakushughulikia.
Kwa hiyo itakuwa umeteka polisi, au?
Ndugu yao mimi. Kabisa.
Sawa.
Tarehe 30 nimesafiri kutokea Kigoma na nikafika Dar es Salaam tarehe 1 saa 10 usiku, lakini muda ambao naangalia utaratibu wa usafiri nikiwa tayari nimetoka kwenye geti la pale Magufuli bus stand, ndio wakatokea vijana kama 6 wakanivamia, wakaniambia tulia, usipige kelele, tulia. Awali nilikuwa nahisi ni vibaka, lakini nikaona jambo linakuwa serious zaidi nilivyoona kuna gari limesogezwa Toyota hard top, milango imefunguliwa ya nyuma na ninalazimishwa kuingia kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikawa napiga kelele kupambana kuhakikisha kwamba siingii kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naomba msaada hata kwa watu wa pembeni pale. Nawaambia jamani, naomba msaidie, mimi naitwa Nondo, naomba nisaidie, naomba nisaidie jamani. Hakuna mtu alijitokeza. Sababu kulikuwa na bajaji pale, kulikuwa na bodaboda na kulikuwa na watu ambao wanaenda kupanda mabasi wasafiri, wengine wanafika, wengine wanaingia, lakini hakuwa na mtu alijitokeza. Walinizidi nguvu. Ilikuwa ni tukio la ghafla. Sikuwa kabisa na fikra wala na wazo kwamba kuna mtu ananifuatilia, sikuwa kabisa na mawazo kwa kujitambulisha, kwa sababu hata ndio waliweza kufanikiwa kuniingiza kwenye gari. Nilichosikia ni kwamba wakilaumiana kwamba pingu ziko wapi, pingu ziko wapi, pingu ziko wapi. Baada ya kukosa pingu, walifunga kamba kwa nguvu sana, mikono yangu walipeleka kwa nyuma ya mgongo, wakanifunga kamba na usoni wakanifunga kitambaa kunikaza sana. Kwa hiyo sikufanikiwa kuwaona, sikufanikiwa kuwatambua. Kwa gari liliondoka kwa mwendo mpaka likaingia sehemu likapaki, wakanishusha, wakanifungua kamba ambayo walikuwa wamenifunga, wakanifunga pingu sasa, na vile vile nikiendelea kunifunga kitambaa machoni. Kwa wakanisogeza sehemu pembeni kidogo, kuna kama kibaraza fulani, wakaanza kunipiga piga sana magongo kwenye unyayo, kwenye nini mabega, kwenye joint za mguu, kuna magoti, kuna mapaja, wanipiga. Lakini baadaye pia wakanifunga kuning'iniza juu juu, yani wanipitisha chuma mguu kwa mguu, alafu pingu akaweka kwa chini, alafu kile chuma akakining'iniza juu. Kwa hiyo mimi nikawa naning'inia huku akiendelea kunipiga. Neno kubwa ambalo alikuwa ananiambia kwamba wewe si cha mdomo, naongea sana, sasa hivi tunakuwa mshenzi. Kana nitoka na matusi, yani matusi ya makali makali sana. Kuna sehemu kama gari liliingia likafunguliwa likaingia, alafu kapaki. Kwa hiyo mimi nikashushwa, nikafunguliwa ile kamba, nikafungwa pingu. Kwa hiyo nikasogezwa kwa pembeni tu, ndio nikaanza kupigwa na kupigwa pigwa hivyo mguu. Baadaye wakaniingiza kwenye gari, hapo hapo wakanishusha tena, wakanipiga, wakaniingiza tena kwenye gari na pingu nyuma. Lakini pale nikikaa nasikia kama pembeni kuna nyumba ambayo kuna watu wanaongea, lakini pale nikikaa nasikia kabisa kama kuna barabara ambayo magari yanapita, nasikia kabisa kama kuna ambulensi zinapita. Baadaye ndio wakawasha gari. Nimetembea umbali mrefu kidogo, tukaenda sehemu wakalibadilisha gari, safari ikaanza. Nimetembea gari kwa umbali mrefu sana, fika sehemu nikasimama, nikatolewa, jamaa akatoka akanivuta nje. Tukatembea umbali kidogo kutoka usawa wa gari kwa mguu, yes, kutoka usawa wa gari. Nikiwa natembea mimi nikawa nahisi kama nakanyaga kokoto, kama ni changarai changarai fulani. Na baada ya kutembea umbali kidogo nikahisi mazingira ya upepo wa bahari na mawimbi. Nikanajua hawa watu labda wanaenda kunitupa baharini, kwa sababu wamenifunga kamba, wamenifunga macho, naenda kutupa baharini kwenye kina, kwa nitakosa msaada, nitakufa.